Karibu ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Shout of Grace for All Nations International. Na leo tuko hapa, tunapatikana Boise nchini Marekani, na tuko na founder ambaye pia ni prophet ambaye atakuwa na wewe na mimi tukizungumza mambo mangapi yanayohusiana na mambo ya kiroho, ni namna gani tunaweza tukasogea mbele. Karibu sana prophet.
Yeah, sawa na asante sana mtangazaji.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu Remi. Mungu akubariki sana na nimefurahi sana kwa mwaliko wako kwa siku ya leo kuona kwamba ni vema ili niweze kuja katika studio hii ya Shout of Grace.
Yeah.
Na nawashukuru wote ambao mko mnatutazama. Najua kwamba kwa kipindi kifupi hiki mtakwenda kubarikiwa. Asante sana.
Asante. Na leo tunapenda tuzungumzie sana kuhusiana na safari ya maisha ya mtu ambaye anamwamini Mungu. Ndio kitu ambacho nataka tuangalie. So wakati tunataka tuangalie hivyo vitu, ni vitu vya mingi unaweza kuongelea, kwa sababu tunataka tu tufanye introduction ili watu waweze kujua kabisa kwamba hii channel itakuwepo na iko na itakuwa inawaletea mafundisho kila siku, kwa sababu tunachopenda ni kwamba watu wajengwe kiroho na watafundishwa je kama wafundishaji kama ninyi hamuwasogelei. Ndio maana tumependa kabisa tuweze kupata wafundishaji kama ninyi, muweze kuwafikia watu ambao wako mbali, ambao wanapenda kujifunza, waweze kujifunza kwenu. Amen.
Amen.
Asante sana. Sasa najua kuna watu hawajui kabisa wewe ni nani, Shout of Grace ni nini, na wapi tunaenda, kwa sababu hiyo yote ni safari pia ya kiroho. Watu waweze kujua kidogo katika mambo briefly hizo vitu vitatu.
Sawa, asante sana Remi, nakushukuru tena. Yeah, ni swali, kuna swali ambalo umeanza kuuliza hapo ni la muhimu sana. Unajua tunapoongea kuhusu safari, ina maana kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna sehemu ambayo mtu anatoka na kuna sehemu ambapo mtu anaelekea. Na umegusia sehemu ambapo kabisa panagusa roho yangu, kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiwa katika safari ndefu sana ya kiroho, lakini kwa yote ninamshukuru Mungu. Kwa kifupi tunaposema safari, safari ya kiroho, mtu unatoka sehemu moja ukiwa unatarajia uweze kufika sehemu ambayo ni tofauti kabisa na ile sehemu ambayo umeanzia. Na kwa maana nyingine, ndani ya safari kunakuwa na mambo mengi sana ambayo mtu unakutana nayo. Especially tukija katika swala la safari ya kiroho, oh my goodness, inahitaji moyo. Especially hasa kwa wale ambao wameitwa na Mungu.
Mm-hmm.
Aha, yani hapo naongelea kabisa kwa wale ambao wamekibeba kitu ambacho ni cha Mungu kimo ndani yao.
Mm-hmm.
Hiyo safari hiyo, kwa sababu utakuwa haujiendeshi.
Mm-hmm.
Sikia Remi, ngoja hapo nataka niweke kitu ambacho hapo utaelewa na watu wataelewa.
Mm-hmm. Inaanza kuwa mzuri.
Ehe.
Yeah.
Sasa kwa mtu ambaye umeitwa na Mungu, ina maana kwamba unaongozwa
Yeah. kabisa.
Wakati mwingine huwezi ukajua utapitishwa wapi.
Mm-hmm.
Lakini wewe unachojua nipo safarini. Sasa mtu akujua wapi akupitishe ni yule aliyekuita, ambaye ni Mungu mwenyewe.
Mm-hmm. Mtu wa kujua wapi akupitishe ni yule aliyekuita, sio wewe.
Aliyekuita, Sio wewe.
Kwa hiyo ukiitwa haujui ni njia gani unapita.
Huwezi ukajua.
Amen.
Huwezi ukajua.
Hiyo inabariki.
Huwezi ukajua kabisa.
Mm-hmm.
Kibinafsi hapa nikija kutoa labda experience au uzoefu mimi mwenyewe katika safari yangu.
Mm-hmm.
Nataka nikuhakikishie kwamba nimejikuta nipo napitishwa sehemu ambayo mimi mwenyewe ilifikia kipindi naanza kuwa na mashaka na huyu Mungu aliyeniita.
Mm-hmm.
Maana inafikia kipindi unakuwa na maswali mengi. Unakuwa na maswali mengi.
Huna majibu.
Huna majibu. Lakini sasa unajifikiria, sasa kama Mungu ndiye aliyeniita, sasa kwa nini yupo ananipitisha katika
sioni waziwazi?
Sioni waziwazi.
Sijui njia kabisa ile waziwazi kwamba hapa ndio napita, pasha kwa tambalale, barabara iko wazi. Haiko hivyo. Haiko hivyo.
Nyie mnaotutazama, kwa watu walioitwa, ukijua umeitwa, mwendeshaji mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndio anakupitisha. Lakini kuna kuwa na utofauti kidogo hapo kulingana na experience.
Aha. Tupatie.
Siku zote unakuwa na maswali mengi. Na kipindi hicho unakuta Mungu kabisa amenyamaza, amekaa kimya.
Okay.
Alafu unaanza kujiuliza, lakini huyu Mungu ni kiziwi?
Hasikii.
Hasikii.
Wow.
Hasikii.
Wow. Uko safarini.
Na mpaka unajifikiria basi mimi hapa bora nirudi nilikotoka.
Nirudi nyuma.
Penginepo kule nitamkuta Mungu, labda nimemwacha kule. Kwa wakati mwingine unajifikiria labda penginepo huyu Mungu amenidanganya akaniambia tupo wote, na wakati yeye
Yeah. Amebaki nyuma.
Amebaki nyuma. Sasa ngoja nirudi kule.
Nirudi, inawezekana nimemwacha pale nilipomsikia.
Yawezekana nimemshikia.
Pale alivyoniambia ndiye alibakia, mimi nikaenda.
Ndio.
Hey. Najua mtazamaji anayetufuata kuna kitu anajifunza kwamba ukiitwa haiwi tambalale.
Oh my goodness.
Hicho ndio kitu cha kwanza cha kushika, kwamba ukiitwa sio kwamba itakuwa tu una enjoy tu. Ina maana kwa sababu wengi tunajua kabisa, si wengi hapa tunajua tukiwa tu pastor ni kunywa na kula, kuenjoy.
Kuenjoy, yeah.
Yeah. Mara saba, mara mia hapa hapa una enjoy. Hakuna magumu.
Hakuna magumu, yeah.
Si ndio vile?
Ndio hivyo, ndio hivyo. Na kuna sasa na mbaya zaidi, kuna watu ambao unakuta wanasimamia pale kusema kwamba lile swali ambalo Petro alimuuliza Yesu. Lakini niambie, itakuwaje mtu ambaye ameacha kila kitu na akakufuata?
Kila kitu Pale ndio kuna swali.
Umesikia hapo? Umesikia?
Na kufuata mzuri.
Sasa Yesu akamwambia hivi, sikiliza Petro, hakuna mtu yeyote aliyejikana ye mwenyewe akaacha kila kitu na akanifuata halafu awe mtu wa kawaida. Utapata kwanza ukiwa hapa duniani na kule mbinguni utapata uzima wa milele. Sasa kupata sasa hapo watu wanafikiri ni njia rahisi.
Ni kirahisi rahisi. Unaingia na kuzoa.
Yesu alisema Bwana, tutaanza kupata hapa hapa. Ndio watu wengine wanaingia ndani ya huduma, wanashikilia hilo andiko. Yesu alisema ukiitwa unapata hapa hapa.
unapata
Na watu wanataka wapate hapa hapa saa hiyo hiyo.
hapa hapa sai sai.
Umesikia hiyo?
Ili ni fundisho kwamba ukiitwa kweli mambo yatafanyika, lakini lazima upite kwenye safari. Najua wengi wanatamani wamsikie prophet anaongea na atakufundisha vya mingi, na cha kwanza tutaenda kwenye safari ya maisha yake, kwa sababu tunatakiwa tumjifunze kutoka kwa prophet wetu, atuambie safari ya maisha ilienda je, mambo yalienda je, na maisha ya Mkristo yanaweza kwenda je, kwa sababu kama tunajifunza ndio tutaweza kushinda hizi challenge tunazokutana nazo, kwa sababu prophet, kuna watu leo wakikutana na challenge wakwambia Mungu na mimi achana naye bana. Acha mimi nifanye vyangu kwa sababu matatizo ni mengi kuliko vile nilivyosikia. So napenda watu wajiandae wakati unakuja tena uambie sasa next time wajiandae na nini sana sana. Watu wajiandae na nini?
Okay, watazamaji, hiki kitu ni kitu cha muhimu sana ambacho kitakusaidia. Cha kwanza utakuja kujua safari ya maisha yangu, mahali ambapo Mungu amenipitisha na mahali ambapo amenifikisha sasa hivi. So kitu ambacho kama mtangazaji mtumishi wa Mungu Remi ambapo amezungumzia kwamba next time kweli na mimi naweza nikamuunga mkono, usipange kukosa, kwa sababu nitakuwa ninaachilia staff Ambazo zitakusaidia katika safari ulionayo wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Na tena najua utajifunza mambo mengi kwa sababu utakuwa unaongea na mtu ambaye ana experience na mtu ambaye mpaka sasa hivi ninajua bado sijafika, na mnajua bado sijafika, Bado safari ipo.
Amen. Amen. Safari bado iko. Asante sana, asante sana, asante sana ndugu mtazamaji, na kwa leo tunaishia hapa. Utakuwa unatupata kila siku ndani ya wiki, tutakuwa tunahakikisha unapata video zetu mbili au tatu ambazo zitaweza kukufundisha, kukuinspire, lakini na kukuendeleza katika safari yako ya mbinguni, ili uweze kujengwa kiroho na mtumishi wa Mungu ambaye amepitia kwenye safari kama unaopitia, amepitia kwenye maisha kama ya kawaida kama yako. Asante sana, na ni kutoka ku Shout of Grace for All Nations Ministry tunawaletea upendo na amani uendelee kuwa nawe. Usisahau kusubscribe, like and comment, ukiendelea kuambia na watu wengine waweze kujitune kwenye channel yetu, waweze kujifunza mingi. Asante.
Amen.